Yaani aliyekuwa anapuuzwa, aliyekuwa anadharauliwa ang'ae. Sasa niulize, utajengaje sekondari? Sasa unakumbuka vizuri wakati Mheshimiwa John Pombe Magufuli alipita hapa, nikamwomba kuhusiana na mitalo, akatoa bilioni 5, alafu akafariki, akakimbia, akafariki bila kunipa. Kwa hiyo hakunipa. Lakini Mama Samia Suluhu Hassan alipopita pale Tegeta, nikamwambia kuhusu shule. Wangapi walikuwepo? Nikamwambia kuhusu shule, akaniambia askofu, nitakupa shule. Sasa jana akaniambia, Mheshimiwa Askofu, nakuletea milioni 600 kwa ajili ya shule ya sekondari na high school. Kwa hiyo tayari hapo ipo tayari. Na lazima ianze kutumika, masharti ya hiyo pesa ianze kutumika kabla ya Disemba, kabla ya mwezi huu ianze kutumika. Kwa hiyo wakati unajenga shule hapa, tutaanza sekondari pale. Twende yote kwa pamoja. Anayetucheka cha Simba akajinyonge. Sasa nikuulize swali. Wavamizi hawa wanajenga shule, mnawaangalia tu. Wanajenga shule ya msingi, mnawaangalia tu. Wanajenga sekondari, mnawaangalia tu. Wamalize, ni wavamizi. Ni wavamizi wa namna gani hawa wenye uwezo wa kujenga shule? Ndio maana nakwambia swala hili tulishamaliza. Ila wale wanaovamia upya lengo lao ni mamluki wa kutuharibia. Kwa hiyo mimi nawaomba ndugu zangu wananchi, tupambane na hawa wanaovamia upya, wasije wakatuharibia, kwa sababu picha yetu imeshakaa vizuri. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, narudia tena, ni mama mwema. Kuna majimbo mangapi wanahitaji fedha? Leo milioni 600 cash, yani 600 cash ipo. Ilete tu hapa cha Simba kwa ajili ya secondary high school pamoja na secondary school. Kuna watu wanatafuta, mama anatupenda. Hebu tumpigie makofi Mama Samia Suluhu Hassan. Asiyepiga makofi ni wivu. Kweli? I mean, mama ametuletea milioni 600 iko tayari na inatakiwa ianze kutumika kabla ya Disemba hii. Sawa sawa jamani.